Nimeona IG huko tu sahii, ni matako tu na tafuta hivi, yaani watu wanatoa tu nguo IG.
Unajua sijaona real life.
Wanatoa tu nguo.
Natafuta alternative IG haraka haraka. Unajua wanawake wamenisaidia.
Wanatoa yaani
Naona jina hiyo saa hii. Saa hii hata uende tu search. Search tu yenyewe. Hata unasahau kitu ulikuwa unaenda kutafuta walai.
imekuwa content. Najua hata sikuwa najua hivyo. Ona shit. Yaani nasipatangi maboi wamevaa mangodha ngodha hapo ama madem tu. Alafu mnasema ati gender equality.
Madem tu. Agenda equality ama
Mi siwezi ongea mkiongea hizo story tabia mbaya.
Unajua sioni simu yangu, kwa wapi simu yangu?
Siwezi changia tabia mbaya mimi.
Hiyo si tabia mbaya.
Mimi nangoja mfike vitu za maana.
Si huyo ameuliza swali.
Vitu zinaguza economy.
Mm.
Buda kutoa nguo.
bro, unajua nini kuhusu economy?
Vitu zinaguza economy tutajenga aje nchi, unaona vitu kama hizo.
Hadi kutoa nguo inaguza.
Ukianza kuangalia sasa, tukianza kusema mambo za economy, mtu tena tulikufa moyo kitambo.
Mambo
Ai, sasa
ya matako bana.
Unajua umetaja simu yako iko wapi juu mwangalia stano.
Huyu jamaa anakaa mwizi.
Nikakumbuka juzi tulikuwa sherehe na kadem tu fulani wa ntuni nini.
Ai, sifanye nitoe.
So siku unaona wase uchana jabu alafu ni marasta nini vile nywele nao ni mbaya kidesign. Alafu macho pia unaona vile amekodoa. Usikii hao mademo aliona sasa hivi wakaficha masimu man.
Wallahi.
Sikufurahia venye wase waliwajaji. Ni vijana tu wako on tu, watu wanajibamba si
Hiyo ndio inaitangwa unkempt hair. Huyo jamaa alikuwa na unkempt hair.
unajua hapa mtu yake mtu tu ni
Wewe fala na ndevu. Kwanza unajua ukiwa na nywele zinakaa upuzi na bado uko na wewe unajua uko na ndevu nasikianga mademu lakini kutafuta do maintain.
Buda si ni wewe ona vile unakaa.
Ni sawa uko na ndevu ni sawa.
Hatujakataa.
Sasa si uoshe.
sasa hadi wanadai za kifua.
wala.
Sasa kama una hizi.
Niko nazo, sina so.
Washatoka kwa ndevu bana.
I know.
Wakikulalia wanasikia ni kama wamelalia carpet ile ya manyoya.
Mm. Mm. Fluffy mat. Zinaitangwa fluffy mat.
Sasa mwenye analalia wiki anaona kama amelalia carpet ya black.
Anyway guys, tuko on mazee, tuko tu.
Najua mmenimiss lakini naweza jifanya lakini
Yetu leo iko na mtu mmoja hamjaiona nikidhani, mmoja alikuwa amegonjeka ndo ametoka OC. Alafu kuna 420 nigga huko konani na miwani.
nakwambia pombe ya kichwa tunaweza
Itabidi naona ni kama mnasikia vibaya sana. Acha nijifiche, acha nifiche hii.
Mm.
This hand you. Acha nifiche hii bwana.
Unajua uyevu hata hujaambia watu aje rada form ni gani nini ile.
lakini
Yaani ni sikujua anashinda akiingia live. Kuna mtu alicomment hapo kasura. Kila dhani hello guys.
Lakini pia watu wa comment wanatupima sana.
Hello guys.
Kuna jamaa fulani wamekuwa comment section yetu wengine wako zile za hey guys, I can help you edit with your sound.
Ai.
Yaani jamaa wameweka tu hapo I can help you edit. Sasa jana si mimi nikafikiria huyu mmoja basi acha tumtafute basi atu help to edit. Sasa tukam DM. Bana akatupea namba hivyo tumkute WhatsApp. Sasa si kwenda WhatsApp akatuambia alikuwa anataka tukue viewers. Huyo jamaa ametubeba aje?
Hawa si nao hapana. Lakini comment section nayo. Comment section nayo hata huwezi hata hiyo si hata si kitu ya kukusaidia hapo.
comment section. Nakwambia kwa hii country sahii hakuna kenye kila mtu ogopa kama comment section ya kitu yoyote.
Sikawe ni mnono hivi vitu kama hizo.
Watu wa no hivi watu disabled.
Si lazima unaweza pata hata hujaijua makosa yako, unajuanga hiyo siku.
Hey. Ah, hiyo inakuanga Twitter. Twitter demo anatuma kidhania ni mali. Wa.
Hakuna mtu anakuanga disable bana.
Ah, sasa kwani so naitwa people with disabilities.
Hakuna mtu anakuanga disable.
Huyo jamaa
Yaani wasee tu wako lazy most of them.
Ati lazy.
Ama tuseme
Hebu tupe example. Sasa toa example ya chenye unasema wallahi.
ona, unajua kukuwa disable inamaanisha hauko able kufanya kitu fulani.
Sasa hata tuelewi.
Yaani uko na inability fulani, si ndio? Mbona usifanye though like kuna wasee wanazaliwa wakiwa fiti, alafu maybe mtu anapata accident. Maybe anavunjika mguu imetoka.
huyo ni yeye disabled ama.
Huyo sasa tunaelewa, hiyo ni situation huyo hawezi jiita, aishaikuwa able, unaona? Ni venye sasa sijui eti ni kugraduate
Sahi ako unable.
Akacha kuwa able.
ama ni kushuka.
Ako unable.
Mimi sijui ana graduate ama anashuka chini.
So in short nataka kusema mtu mwenye alizaliwa akiwa mzuri alafu akapoteza mkono, hatufai kumuita disabled. Tunafaa kumuita unable. Juu alikuwa able, alafu sahi hayuko able.
Hapana.
Sasa wewe mimi hata sijarada.
Mimi naona hivi.
Opposite ya able ni nini?
Tuite mtu mwenye alizaliwa akapata accident, si ndio?
Mm.
Tumuite disabled.
Sasa huyo ndo anaweza itwa disabled.
Juu alikuwa able.
Sasa amekuwa disabled, unaona?
Oh, sasa yako disabled. Hizo ni maradhi.
Lakini huyu jamaa amezaliwa kama ako na sijui ati haoni, atembei sijui nini. Huyo ako able.
Huyu hayuko. Juu hajai kuwa able.
Si ndio ambaye amekaa mara ya kwanza, ya badala ya afanye kitu watu wengine wanafanya wakikaa. Yeye anakataa kufanya hivi. Juu watu wanakuja wakiona, watu wanakuja wakiongea, wakisikia, wakitembea, wanakuja watu mamua wataki kutembea.
Unajua vile wazazi wanakuanga proud waki give birth. Kila mzazi anaonanga mtoto wake ni cute.
Sikia kitu huyu amesema.
Hiyo ni
Eh, sasa ndio nashangaa sasa hadi
Ati wewe ulikuja ukapata watu wengine wanaongea.
wewe
sasa nikaa mimi
Ukaona umechoka sana.
Lakini sasa oh, bana.
usi tu kuongea.
Oh, ati sikii tu kwa.
Unajua ama uongei.
Azinumo na sio wengine ni sisi ni wajinga tunaongea udai.
Fuck, nyuma umbo.
Oh shit, polizeni.
Unajua kuna niliona games zao.
Mimi issue yangu ni ati.
Hiyo nayo ni unaifikiria ndani.
Issue yangu mimi ni
Uliona games zao watu, unajua wanakuanga na games.
Bana, niliona.
Wewe unasema nini? Mimi nimeona hadi ngwati ya dwarf.
Acha ufala. Hiyo ni site gani? Mimi najuaga inaitwa step mom.
Telegram.
Hiyo
Telegram.
Ati step mom.
mimi najua ile ya step mom bana.
Unaingia hapo unapata step mom ni kiwete. Ameshikwa kama pwasi.
Ati sana enjoying step mom. What the fuck bana?
Sasa dwarf
Wewe kuna zenye hujaona.
Dwarf.
Hujaona zile za stack wewe.
Dwarf ni gani?
gani?
Ati staki sijui.
Za? Za start.
Wewe kuna zenye ati sijui step mom sijui stacking chair. Alafu sijui sani sijui.
Huyu jamaa anaweza kuwa director wangu wapi?
Sasa hapo sana.
Oh, wewe unaweza toa script.
Anaweza kuwa ni kusema nini? Huyu ni director, anaweza kuwa ni
We
Hata
kusema nini?
lakini
Anaweza
Umeona?
mko na language ya kubrowse.
Wewe angalia jamaa. Sikia tu vile anaisema.
Hapana, yo.
Unaona? Ni mtu ako na experience.
Unaona mimi nasema hivi juu, unaona ile hadi
Wewe kwanza unafaa kuwa nini ka CEO.
We.
ile porn kuna porn ile inashindanga.
Eh, poa.
Sema tu ite ngwati manze.
Sawa.
Hey, porno ni nini?
Okay, ngwati.
Hey, porno inakaa tu dhambi.
Hiyo ngwati yako ya kitambi.
Kuna ile ngwati fulani wa yule madhe anakuwa amekalia mtoi kwa kiti na wazae wakiwatch sijui ni game.
Hiyo kitu inakaa tu mbaya.
Amjui yenye inashindanga hadi
Inakuwa
Hey bro, umeona ngwati mingi.
hiyo kila mtu ni kama ameona. Hiyo ilikuwa inatoka.
Hati kila mtu ameona, hadi tumenye mko mkiassociate na wao wameona.
Sasa susikie. Hiyo madhe.
Eh, ati hadi uko na ni kama movie. Ati unaona ile movie. Ile ngwati.
Ile ngwati hii.
ile ngwati sio yenye ameona saa hii ama jana.
Nikasa inaweza kuuliza, oh, umewatch Ghost? Umewatch nini?
Buda umewatch nini Prison Break wewe?
Wewe, mimi nimeona watch Prison Break.
Moch Spartacus.
Oh, unaona?
Pataka kuna ngwati mingi.
Alafu wewe unatulifaa kwa ngwati, una expect tu motherfucker.
Moto mko.
Ngwati. Mochi hii ngwati.
Wewe kwanza, wewe ulijuliaje hizi mastingo? Wewe ulizaliwa ukijua kuna stingo inaitwa dogi.
Ah, hizi vitu hapo nayo umetushika.
So you learn from mtu.
Hapo na ametupata.
Hiyo
Lakini
By the way, nani alijua doki wa kwanza?
mostly mtu alijua dogi labda aliona mahali. Okay, mostly saa hii Africans.
Wewe na alikopi tu umbo walai.
Hebu imagine mtu mwenye alikuwa na wala huyu mtu alikopi tumbo yake. Mwenye alikuwa anadinyana ati akatoa dogi wa kwanza.
Ama
Juu mimi niko sure kina Adam na hivyo ilikuwa tu ni missionary.
Nani ona?
sikia mimi niko na suggestion. Unaweza pata ni mtu wako ana miguu kwanza hapo akishuka. So ndio demo ampatie ile bidii demo ame.
Those are not my words.
Lakini
Inaweza kuwa mmoja alikuwa anaomba ama alikuwa ameinama tu hivi.
Si ndio?
Jamaa amekuja amelewa, akategwa, akaanguka hivi.
akasikia na iko on.
Kiai?
Eh?
Na hiki
So before stingo iko official, walikuwa wamejaribu mingi sana.
Ati ngoja kidogo.
Hapo ameng'ang'ana.
Yazingiani. Sasa alienda akaanguka tu hivi. Ikana ikimeenda.
Ala.
We, na sinianguke tena.
Mimi naona hiyo style basi binadamu alikopi kutoka kwa wanyama.
Mimi naona alitoa kwa lakini unajua ukifikiria,
Sijui wanyama wengi hufanya hivyo.
Eh, wanyama wote hufanya hivyo.
unaona ukifikiria nayo perception. Adam na Eve walianza na gani ya kwanza? Ni stingo gani yenye walifunzwa venye wata recreate, wa procreate?
Hebu sikia nasikia kitambo.
Juu kuna waliambiwa venye wata procreate, si ndio? Walijuaje watafanya aje?
Waliambiwa kwani Mungu si aliwapea direction. Mkienda mkidinyani mzae watoto.
Sasa usikii?
Ati wala wewe. Wewe siku moja utapigwa radi wewe.
Nasema hapana, si ungoje niseme ya mwisho basi. Like sasa Mungu, mbona hawa watu ni kama Mungu aliwaambia ama unless kama hakuwaambia. Juu mimi nashangaa mbona nani sex ingekuwa ni kidole inaingia kwa mapua. Mbona ikakuza ikakuwa ni huku na vitu zingine juu like juu tuko na shimo mingi sana.
Unajua ndio tumeenda akili yako iko tu sawa. Ndio hiyo.
By the way, mbona alikuwa specific?
Ndio maana sex.
Na akaambia hiyo ingine usitumie hiyo ingine.
Ndio liko na shimo.
Hiyo ingine ni ya kukunia.
Ndio maana ukaambiwa sex ni kitu ya two opposite genders.
Mdomo ni shimo.
Nyamaza nikwambie, ona nini akili. Relax, let me feed some knowledge into your empty head. Sasa ukiangalia we na dem, sina madem. The only difference inakwanga physically that is ni majegi alafu na our private parts, ndio? Sisi tuko na bolingo, wao wako na shimo.
Na wenye wako na zote.
Na zima hiyo rununu bwana.
Na wenye wako na zote.
Nani? Kuna nyama zote?
Kwa nini unaishi? Si ndio nakushow sasa, tulia nikupange.
Kuna mtu
Watu uko na zote, transgender.
Anaitangwa wanaitangwa transgender.
ya enjoy. Huyu jamaa izikuwa kutu.
Najua trans ni tu. Hao ni wenye unasikianga LGBTQ plus HDMI. Wao wako hapo kwa HDMI.
Oh, PS5 nini? Phantom 3.
Na PS5 wako hapo.
Oh.
Sasa hao.
Yaani huyo mtu yeye anaweza ai buda watu unadai nini?
Sana nakushauri.
Unadai kudi uoge huko. Huyo ni mtu anaweza kutoka day many time.
Sasa huyo
Sasa anavaa boxer na thong pamoja za kushikilia zote zote.
Sasa labda anza na thong. Haizi anza na boxer. Unaona thong itakaa ni kama umevaa toja afu kavaa ngodha juu.
Sasa imerudisha kichwa, imerudisha nini?
Lakini like
Lakini buda niko na swali moja. Nilisikia kwa kuna swali nilisikia Dante huyu wa 97 ameuliza na nikaifikiria.
lakini mbona kwanza
Wewe uliacha kuoga na boxer ukiwa miaka ngapi wewe?
Ah, boxer.
Maboy, uliacha kuoga okay.
Kitu tumeacha juzi.
Umeacha, uko sure umeacha?
Sasa unasema kuoga nayo,
Siku hizi nakuanga na nini?
Haya uogi na boxer.
Ah.
unasema kuoga nayo na nikishamaliza kukula chakula na panguza kameza hivi alafu hiyo ndio naenda nipanguza nayo kiatu.
Sawa.
Wengine washa.
Ikauke uvae.
Nikauke ni bebe handkerchief.
Lakini kuna mimi acha niwaambie kitu.
Ya kachi.
Kuna kitu mademu wanafaa wajue.
Unasema
Ukienda kwa boy, utu vitambaa tamba tamba usishike shike sana. Usishike shike sana.
usishike bana.
Utajuaje ndio kenoga nayo na osha nayo viatu na bado unabeba nayo sufuria yako.
Sano uliacha kuoga na boxer lini?
Zinafanana.
Mimi kwanza hadi boxer nimeanza kuvaa nikiwa mtu mkubwa huko.
Mimi lakini kidhani ni
Sasa ukiniuliza nilianza kuoga na hiyo kitu. Ndio nimeanza kuivaa juzi juzi.
Bado uko new.
Bado mimi ni mgeni kwa hiyo kitu bana.
alikuwa anavaa zile, alikuwa anavaa gani hizo?
buda, ulikuwa unaendanga komando?
Kuna zingine tunaitanga wae.
Kawaii, exactly. Nilikuwa kawaii. Buda kitu.
Kawaida.
Kawaii. Buda hiyo ngodha ni unaanza zinakuwa kwa movie.
Ah, hiyo ndio usitake jua.
Zinakuwa kwa movie.
Unasemanga thong.
Kama kei hapa. Sasa inakaa thong hapa katikati, afu huku nyuma inakuja inakuwa kubwa tena.
Oh, ina
Zile za watu wana wrestle, si ndio?
Zingine wachezaji huvaa. Ushaona mchezaji ameinama hivi unashangaa ai, hiyo nayo si boxer. Hiyo si boxer.
time ingine naona bado unaona hivi, ah, hapana.
Ah, hiyo ndo wae, hiyo ndo wae. Sasa sina kueleza, sasa utajua. Sasa sio ume
Unajua kuna mchezaji mwingine cheona nikaona hiyo hata ina kazi za Bible.
Wala hiyo nayo haiwezi kuwa na boxer.
Zile zenye Yesu, hadi Yesu alivaa akiwekwa kwa msalaba ama sijui.
We Rice.
Huyu jamaa akona upuzi.
Rice.
Wewe Rice anavaanga nini?
Buda kwani kuna ngozi ya rais kwa mneti? Sio.
Nashangaa.
Eh, ai.
We mkono mimi sasa nimepiga hesabu nikaona mimi nimeacha kuoga nayo juzi juzi tu. Na hata sikuwa niacha kuoga nayo. Ni venye nilipatana tu na kitu nikaona kitu mtu anatumia kwake.
Una
Na si pesa mingi ikabidi nifunguke akili. Nilikuwa naoga na kitu ya 3 so na kitu ya kuoga naweza nunua mahali ya so man. Nilijibeba upuzi sana. So kuoga na boxer si shida. Ni utajiri.
Ayo si ni kitu poa. As in, kwanza jina kwa rahisi. Hakuna haja ya kuiosha tena.
By the way wewe naona na umeoga, si mtu alikuwa anaenda kwanza unaiosha msee alafu unaoga nayo sio cha ufala.
Ukishaoga hiyo story umemaliza. Mimi sijui. Unaoga oga tu.
Wewe ulikuwa tunaoga nayo tu hivyo.
Yeye acha tu ametoa anaanza kujipaka uso.
Ah, uso kwani unaoshanga uso wako na nini?
We. Niulize, sisi wote tunaoganga like process the same ama kuna watu wanaoga tofauti?
Aje.
Kuna watu wanajimwagilia maji hivi ama kuna wenye wanajimwagilia, yani ama ni tofauti?
Kuna watu wanaoga different.
Kama kuna wenye wanaanzanga na miguu.
Eh.
Kwani nani alisema lazima uanze na kichwa?
By the way, nani?
Unaweza anza na haga, uso. Kwani kuna kuanga na mathematics umeambiwa lazima
Na hii uso hapa hivi.
Ndio nani alituambia ati lazima Safaricom iwekwe kwa shimo ya simu 1. Lazima ukifua nguo uanze na nguo za white.
Hiyo ni racism.
Ina make sense. Hiyo ni common sense.
Hiyo ya nguo na ni racism.
Common side.
Hiyo ni racism.
Ama ni common sense juu hadi unaona
Ni racism.
Hiyo ni clothing.
hii kitu ni ya white.
Una prefer whites over blacks.
Hizo zingine sasa lazima zikiwe za black, zinaweza kuwa za dead. So ni clothing.
Unaona you are speaking for yourself. Speak up, speak up. Unaona?
Wewe ushaanza na sufuria ukiosha vyombo.
Unaona unajiongelelea sana.
Eh. Kwani kidai kupika sina kwani vyombo
Unaacha kikombe hapo unaanza na sufuria.
Ndio, hizo vyombo zinaosha naweka ndani ya sufuria. Sasa itabidi tu nianze na hiyo sufuria.
wewe exactly lazima uoshe sufuria kwanza. Okay, si lazima but unaweza.
Ni nani? Mtu anza na vikombe bana. Kwani anza na kikombe.
Ai, wewe sasa wewe pia
Uko na kikombe?
Kikombe ya nini?
Mimi sina.
Nikianza na kikombe
wewe kama pia unafikirianga kama mimi, naonanga kikombe ni kama ndio boy alafu sahani ni dem. Ushaifikiria kitu kama hiyo?
Sasa
Yaani plate kwa utensil zingekuwa na gender. Kungekuwa na gender kwa vyombo.
Sasa kikombe inakuwaje, inakaa boy aje?
Juu inakaa tu boy like
Huo ni kikombe ndio inakaa imebeba wewe.
Sikia tu. Eh, ndio nakaka fragile ama
Kikombe ndio inakaa hivi.
kikombe like kikombe inakaa imesimama.
sababu na mimi naonanga fork na fork, basi na fork pia ni boy.
Sahani, angalia sahani.
Na kijiko ni dem.
Mimi naona fork ikiwa gay.
fucking gay.
Fork ni gay. Hey, wewe umepoteza hii kijiko na mwiko.
Mwiko, mwiko.
Mwiko naonanga mimi ni jamaa mrefu anacheza bake.
Inakaa Naona yenyewe mimi naangalia mtu. Unaona wale watu wa ushago wenye wanachimba makaburi, yani wakusaidia kupasua kuni. Sasa mwiko iko hivyo. Hiyo ni subordinate.
Na kijiko ya kuchota. Mamas.
Chota chakula.
Mamas. Hiyo tusiagi.
Ama mbochi.
Au ni
Kwa food haiwezi kuwa mbocho, kitu ni kubwa, afu iko na shimo kubwa.
Wewe ni Mkikuyu.
Pana, unajua Mkikuyu ni nini? Hii kitu ya kupika chapati. Juu ako anafanya kitu zinakuwa flat, ako yani. Lakini pan inaweza kuwa boy ama dem.
Pan ni
Inachomwa.
Hayo ni boy.
Pan. Kitu inafanyiwa.
Pan ni boy.
Unajua sikia.
Lakini ni dem juu inapika afu chapo zinaiva.
Inafanyiwa, inaekelewa, unaona nini?
Dem ameiva.
Ai mzee. Unajua Pan ni mdemu.
Pan ni moto.
Ni kitu iko hot. Na madem ni wako hot.
Mimi naona tu kenye iko hapa tu sahi ni pandemic.
Buda ndo maana unaanga pancreas.
Pancreas.
Ndo maana hadi tunakunywa pancreatic juice.
Imemixiwa na pineapple.
Unajua Pope alidai?
Wa.
A minute of silence for the Pope.
Wa US.
Tuwe kofia ya Pope.
Watu wazee.
Sasa niko na kofia.
Ah, nini?
Na mapopo wanakufa. Pop Smoke.
Skip mechaka ina pop sound.
Usikie by the way, ufai msee pop.
Hebu cut this shit
Usiite mtu pop.
Fuck. Alafu nasikia tu mtu ameanza kurap ngoma juzi ati hapo anaanza kujiita ati Pop Uzi. Ati jamaa anajiita Pop Kamau.
Pop Moshi.
Buda utakufa, sikia mapopo anakufa hapo unaita mtoto ati Pop Kemani.
Wenyewe.
Fuck. Sasa
Mungu awasamee.
ukiambia Mbagusi aseme Pope atasema Bob.
Atasema Bob.
So yeye anasema Bob amekufa. Unasikia amekosea juu bado si pia Bob Marley hajaifufuka.
Bob amekufa.
Buda nimefanya exam juzi, swali ilikuwa hapo hivyo. Kumbe kusoma hadi reggae inasaidia. Usikie hapo kuna swali nilikuwa nafaa nijibu nikitumia reggae tatu nimesikiza za nani? Za huyu jamaa Bob Marley tatu hapo hivyo. Ati alikuwa na ngoma zake kumbe zilikuwa zinaongelea freedom. Sasa kuna kitabu imetolewa ya freedom ya Jamaica. Sasa yeye lazima umtumie kwa exam. Sasa hiyo exam unajua tulikuwa tunaibia aje? Spotify. Unaweka ngoma ya Bob hapo unavaa earphones. Si marenzi zinapita tu. Sasa hiyo ukitaka kuibia kitu fiti, ulikuwa unaenda Spotify alafu unaweka hadi inakuja na lyrics. Unadigi. Sasa wewe unaibia tu na hizo lyrics yani. Hizo ndo zilikuwa na content bro.
Kenye kinishangaza ni nyote mnamsikiza.
Usikii si jokes. Hiyo exam inaitwa Caribbean Literature.
Mimi naona ina make sense.
Wallahi mna Caribbean Literature iko na Bob Marley ndani.
Unaona vile unaona vile Ni sawa but sasa mbona si tunasoma kitu ya Caribbean literature?
Iko nishaisoma.
Sijui Jamaica wangekuwa kidnapped hadi sasa.
Kama iko hiyo.
Hakuna Jamaica hawasomi kuhusu nini?
By the way, ama colonization si ni kuwa kidnapped.
Ghetto literature ama hawasomi shit yote kuhusu Kenya. Mbona sisi tunafanya vitu zao?
Mbona inaitwa colonization?
Nini?
Si ni kidnap, tumekidnap tu tukiwa wengi.
Exactly, waliunda jina, walisafisha
Tulikuwa mbogi lakini
Walipe jina kubwa.
jina.
Tulishikwa mateka, hiyo ni kushikwa mateka.
Hiyo ni nini? Hiyo ni murder with violence.
Yes.
Oh.
Hao jamaa wametushikia kwetu, afu wanatufungia kwetu, afu watatuambia venye
Hiyo ndio murder.
Alafu wanatutumia vibaya kwetu.
tutakaa kwetu, afu wanatuambia tulime, afu wanaenda
Alafu anza kutuambia si Messi ni ugly.
Si wangekuja hii time.
Wakikuja saa hii tunawavaa msee.
Wakuja hii time.
Mimi hadi naangalia wa venye wa Kenya wako sasa inashangaa nani alicolonize hao jamaa. Kwani hao wazaya wetu wa kitambo pia wako na form.
Mimi nakwambia wase walikuwa na bo. The fuck? As in wase wengine wako ati mtu fulani tu wa white bro, ni mtu ukipiga chapati hivi anaacha kuwa white anakuwa pink.
Lakini hawako na exposure. Wewe venye uko mkubwa hivi ukiwa mtoto, si ulikuwa unaona wazungu unawakimbilia.
Zi imagine. Mimi nimeishi kuwa
Lakini manze
Basi
racist wa kitambo.
sasa
wewe ni wa uptown basi.
Mimi na nimeishi kuwa racist wa kitambo.
Wewe ni wa uptown.
Mimi nachukia mafans.
Buda kwetu si tukiwa watoto tulikuwa tunaona mzungu akikimbia tunakimbia na yeye.
Ah, hiyo kitu ni kupuzi.
Lakini si ulikimbia na yeye, si ulikuwa unaona ni mtu wa maana.
Umeona labda yeye hajaona
unaona huyu
Au jamaa, huyu jamaa anakaa Yesu.
mzungu. Umeona mzungu kweli?
Unajua kitambo tulikuwa tunaona movie za Yesu. Sasa ukiona tu mzungu hivi,
Hadi nasikianga Yesu si mzungu.
huyu ni
Wali force as in umai notice kila kitu hakuna kitu yenyewe utaisoma
ni Yesu. Sasa hadi mimi naamini, mimi huwezi niambia Yesu si mzungu.
unaona?
Wewe unajua Yesu ni mzungu?
Mimi najua Yesu ni mzungu.
You have been corrupted.
Alafu unajua shetani ni mweusi.
Shetani ni mweusi na anakuanga na nini?
Pembe.
Na
Na pembe.
Shetani ni mweupe bro.
pembe.
Mimi najua shetani ni mzungu bwana. Wazungu vitu wanafanya huku nje.
Sasa ndio natufunza tabia mbaya ama hizi vitu mingi hizi tunajua aje.
Ah, nikuulize swali. Masonry iko in Africa ama iko kwa wazungu?
Nini hiyo?
Hiyo Illuminati, Masonry and type of shit.
Ah, si obvious iko kwa wazungu.
Siko kwa wazungu. So mbona shiko ni wazungu
Eh.
Shetani yako kwao.
basi?
Hawa watu unajua wanakuanga colonizers, wanakuanga
Na wakuwe mweusi.
Sasa
influencers.
Wako kila mahali.
mbona kwa mweusi?
Lakini sisi wameanza
Lakini cheki, mimi na feel tutakuwa tumekelea hii stuff ya shetani sana. Mimi nadhani shetani ako wapi?
Mimi acha nikushow eh. Mimi sitaki kudhani kutoka saa hii. Sitaki kudhani.
Mimi sijui.
Ako wapi?
Mimi sijui kitu yoyote hapa.
Mimi nadhani shetani ako hapa hivi.
Wewe unasikia watu wangapi wamechimba huku chini?
Unaona vile
Wewe unasikia Titanic imeanguka, unadhani hiyo kitu unajua haijafika kwa shetani, hiyo kitu yenye ilimezwa na maji.
Iko tu hapo damu imechill.
Haijafika kwa shetani, bado inateremka. Unadhani shetani yako wapi wewe?
Haiteremki, iliacha kuteremka ilifika kwa nini?
Kuna mtu anaweza pita hapo kwenye iko?
Eh, kuna swali fika kwa okay.
Wanapitanga hapo kwenye hiyo kitu iko, unaenda chini kabisa.
Ah, huwezi.
Na shetani yako wapi yuko chini?
Ni kama anaishi huko ndani.
Sasa uko kwenye hujafika.
Amefence.
Sasa uko kwenye hujafika.
Buda, unajua hii kitu hamtaki kufikiria, lakini mkifikiria mtapata stress mingi sana. Shetani yako chini.
Sasa na mbona
Mbona sasa tupate stress na mimi sitaki kupata.
Ndio maana watu wengi walifikiria wakaanza kujiita Mungu, sijui Yesu wa wapi.
Yesu wa Tongaren.
Hao ni watu waliona hii kitu hai make sense.
Yaani upuuzi bwana.
Unajua kuna mtu alikuwa anatuambia ati tukikanyanga chini shetani atasikia.
Lakini mambo ya religion nayo hiyo nayo inakuanga kitu kingine, lazima uko pia umesoma. Hawa si wenye walikuwa wameendanga huku msitu wanaambiwa ati usikule wiki mzima. Huyo pastor alikuwa nani? Alikuwa anaitwa Mackenzie.
Yeah.
Yaani mimi unaniambia tu hivi nisikule.
Ah, mimi na feel ile stuff, unaona wale ni wale victims wa figo kuenda.
Nisikule leo na nisikule kesho.
Huwezi niambia mtu tu na akili yako sawa unaenda kukula nini.
Wala usikii unaweza.
Hakuna.
Usikii unaweza.
Bro, acha nikwambie kitu ya kwanza. Mimi kitu ya kwanza tunaweza hapa. What do you zile vitu unaogopa kabisa kwa hii dunia? Mimi naweza kwambia njaa iko kwa top 3. Njaa iko kwa top 3.
Hiyo ni kweli.
Hakuna mtu anakaanga ndugu yangu, akili yako haiwezi function bila food. So huwezi niambia hakuna vile unaweza kuwa tu mjinga design unaweza kubali ukose kukula juu ya kitu una believe in.
Lakini si wanajeshi hukosa kukula hadi wiki mzima. So unaweza kaa bila kukula.
Mbona wanajeshi wakose kukula?
Ushaiona wamekosa kukula?
Si wakienda vita.
Wewe unaongea nini?
Kwani wakienda vita wanabeba chakula?
Si
Wanakuwa na
Kwani
wanapikiwa, the fuck,
chakula,
unajua
unaongea nini?
wanakuwa na chef, ndio maana kuna chef KDF.
tuseme unajua sisemi hiyo masaa ya usiku. Sema huyo jamaa potee, aende akosane na hao wasee.
Mbona wewe unapotea nini?
Atakuwa na survive aje bila?
Mbona anakosa kosa na nani?
Makosa ni yako.
Sasa venye umepotea utakuwa una survive.
Unapotea kwa nini wewe?
Mbona unapotea?
Ulikuja huku kupotea?
Mimi sijasema.
Mbona watu wengine wapotei, ni wewe tu? Wewe hata you deserve death.
Mimi nimetoa example huyo mtu ameenda akapotea.
Unafaa ukufe.
Hakuna mtu
Anapotea huyo mtu sasa, hata
Ana survive aje?
anapoteanga.
tumeka huyo mtu aache upuzi.
Hakuna mtu kupotea.
Uliona ule jamaa ilikuwa na pia story ati alikuwa amepotea kwa nini, kwa msitu fulani.
Kaa anapotea kuna plan B.
Huyo jamaa alikuwa anakunywa mkojo.
Yaani upuzi yako anakojoa nini na hajakula?
Hizo si ni
Sasa ni ways of survival. Sasa ni unasema una force survive aje hivyo?
Unakojoa nini? Mimi siamini kama mtu alikunywa hiyo nini juu ati
Hata alikunywa aje?
Wallahi ni ukweli alikunywa.
Alikaa hivi.
Sio hivyo. Wewe kwani hakuna mali, si alichota.
alichota akakunywa kwa ai.
Sasa alichota, sasa unafaa
Alichota aje? Alikuwa na hadi mkebe.
Zi, lakini unakumbuka
Unachota, unangoja sasa ikue baridi kama hii soda.
alafu unapiga
Alafu unapiga funda kama kawaida.
mkojo, acha mchezo bwana. Ndio najua, okay, pia naelewa because
Unajua? Usikini unajua ni jaribu. Sasa huwezi. Sasa
Nikwambie
kama uko ana intense nini, because I remember, unakumbuka ilikuwa 2015 ile Garissa attack.
mimi sikumbuki ilikuwa
Ile 2015.
hiyo 220 hiyo.
Hiyo time hiyo nini ile happening. So kuna dem alikuanga amesurvive but amejificha kwa hostel. Yule dem alikunywanga lotion juu ya njaa. Alafu unataka kuniambia wewe na mwenye uko hapo hivyo, kumbuka ni Al-Shabaab wao watu
Tunasikia.
Hata hiyo dem siwezi muamini juu unajua ni story alitupea.
wengine. Okay, ni story yake.
Unajua ati kuamini mtu unadhani lotion ati ni kitu. Huyu mtu kitu ya kwanza amesurvive. Atatoka hapo nje na story mingi sana za kuwashtua. Mimi acha nikwambie nilikula mafi yangu. Ningekula nini sasa mimi? Ningekula nini? Risasi zinalia huko nje nashtuka na nyamba. Hiyo unyambo nikaiweka hivi nikainusa yote nikashiba. Huyo mtu mtaamini hiyo story juu hukuwa. Sasa mdema alikuja akatuambia, mazee ndio na hivi kameumana hiyo mafuta nikai.
Wewe nikuulize hiyo time yote wewe umeshtuka hivyo vitu unaweza kuwa unatunga story.
Budo na huyo mtu ni creative.
Uko na time ya kufikiria kudanganya.
Huyu jamaa
Hapo nakwambia unasema kila kitu. Hadi ulijikojolea, mimi nilijikojolea wallahi.
Venye umekunywa lotion. Bro, mimi nimeshtuka watu wanaua wanja alafu mimi nakunywa lotion kwa bafu.
Si unakunywa?
Aha, jameni, sasa hiyo masaa ni ya kunyamaza.
Useme wewe uliuawa na lotion sio wa watu.
Hapana. Huyo mtu akuwa hakukunywa hiyo kitu. Budo hata anapigwa masasi afu uko njaa. Unadhani unaweza sikia njaa hiyo time? Una dozingi usiku 12 hours na usikiangi njaa lakini sasa uko sasa uko njaa sasa.
Sasa nataka kumaanisha wanatu
Huyo mdema alituchocha. Wewe ni sawa umesurvive, wewe ni hero lakini mambo ya kutuambia ulikunywa lotion.
Wewe si hero, wewe ni survivor, the fuck hero nini?
Si yeye ni amevuta, maybe amevuta heroin.
But that is not heroic.
Aya, sasa huyo mdem.
Au ulikuwa unawachapia vile as in ukiwa under nini under whatever circumstance. Bana, food ni kitu kingine essential. As in unaweza fanya anything for food.
Okay, tusha rada message unajaribu kusema unapenda food sana, si ndio?
Unaona? Si mimi peke, mimi napenda.
Yeah.
That is the way to my heart. But hiyo ni relation ya ati wale wasee walikuwa wanaji starve hadi wana dead au washakahola whatever. Hakuna vile roho safi tu sahi, hata sahi nikufungie tu hapa ndani, tukuache tu siku mbili. Before turudi siku ya tatu utakuwa figure out ndio unakula.
Lakini wewe kitu ile religion inaweza kufanya, inaweza kudrive. Unajua ukue illiterate.
Na depend pia na background.
Na ukuwe ni illiterate sana bana.
As in
Hakuna kitu utafanya.
Unabebwa kama mpumbavu hiyo.
Usikiangi hawa jamaa wenye wanaenda anapoa bomba na kuja anaua watu juu ati yeye ameambiwa atapata ako na bikra virgin 12 mbinguni.
Ni Muslims.
Virgins huko.
Ndio maana mimi husema nini as in kuna uzinga, kuna uzinga ama ujinga jamani.
Oh, alidai.
Kuna tu ujinga ya kuzaliwa.
Lakini
Sasa ni wanaamini hivyo. Si unaona na wanaishi tu fiti.
Acha kuamini matako yako, hiyo ni upuuzi.
Lakini si unaona wameamini hivyo in niseme kutoka generation ya kwanza, si ndio? Na si unaona wako like si bado wana exist. Ingekuwa kitu mbaya, si Mungu angekuwa amewafagia wote, like wanafanya kitu hataki. So
religion inatakanga usifikirie sana. Juu unaona ukianza hadi kufikiria vitu kama tuliambiwa hiyo siku yenye tutafufuka, trumpet itapigwa. Ushaanza kufikiria sasa, hebu sasa ni wa take through venye sasa kufufuka
tutaenda kwa
Yes.
eh. Trumpet imepigwa, umeamka, umepata hala, umezikwa, si ndio? Kitu cha kwanza utatoa aje hiyo, utatoka aje huko ndani, uinue hiyo matope yote imekuzika, maybe hata kwenye huko kumejengwa gorofa, si ndio?
Tutapewa mwili mpya.
Utatoka aje hapo ndani? Kwani tutapewa mwili mpya bado tukiwa kwa kaburi ndani? Usifikirie sana. Ha, ng'ang'ana, umeng'ang'ana, umetoa hivi mchanga, umefika hapo juu. Tupatane sisi wote meeting, dunia yote. Tuitwe meeting, tuambiwe sasa kutoka saa hii tunaenda juu mbinguni, tutaenda hivi. Unaona kama tutaenda aje juu?
Hiyo meeting tunaitiwa Meeting tunaitiwa wapi?
Unasikinga mbinguni iko juu ya space. Wewe ukishaamka tunaenda meeting.
Usikia nini nimenotice mazo kila kitu inakuanga tu jaba.
Wewe acha kunotice. Achana na unajua hiyo ni ngwa inakuonyesha.
Kila kitu unaona umesema hadi story ya space.
Mimi nataka kuwazungusha.
Hapana, tuache kucheza mbaya.
Mimi nataka niwaonyeshe venye tutafika mbinguni.
Ah, vile umesema hadi story ya space.
Eh.
Si last week kuna ma celebrities wa nini? Wa US walisema wameenda space.
Eh.
Ah, sijui na sijui whatever. Jaba bro. As in mna film tu upuzi hapa 30 minutes mnatuwekea. Mnaanza kutuambia breaking news.
Wewe ni kama umewakasirikia.
Sasa kuenda wewe.
Bro, kitu ya kwanza ni hata sasa hivi nimeanza kuamini hakuna mtu ameenda kwa moon, ameenda moon. Hakuna mtu ameenda kwa moon.
Mazee yako ilikosa msee.
Juu, angalia.
Bana, wase wote wanakuanga tu wametupea jaba.
Sikia. Sikia kwanza, nataka usikie. Mtu walisema hizo za kwenda moon ilikuwa ma 1966, ndio? Kutokea hiyo time hadi sasa tena hakuna mtu mwingine ameenda.
Kuna mtu alienda moon 1966.
Sasa hiyo time alienda aje? Na sasa ndio tuko na better equipment na better kila kitu.
Huyo mtu alienda aje moon?
Alienda aje?
Huyo
Fuck, kuna mtu alienda moon 1966.
Unaona?
Kwani alitembea msee?
Walienda aje?
Huyo alimoonwalk.
Statistics zilikuwa zinafanywa tu bila kompyuta.
Buda kukuwa na ndege, hakukuwa na ndege msee.
Bila hakukuwa na shit.
Mtu alifikaje moon?
Unaona? As in inakuanga tu
Alimoonwalk.
Si ati moonwalk.
jaba. Jote bana.
Wewe unaonanga hizi scientific kama unaona tulikuwa tunafunza ile scientific English language. Si unataka kuni hizi words zenye zinatumika sasa kwa technology. Si ni za saa hii?
Ni za sahi, hazikuwa kitambo.
Mimi hata acha nikushow.
Hazikuwa kwa kitambo.
Tuache kudanganyana bwana.
Hizi majina hata nimekuja kurealize.
Hii upuzi mingi mingi.
Hizi majina hazi make sense.
Hakuna kitu
Ati rocket sijui nini msee.
Hebu niambie, unakaa tu hivi unakuja unaniambia symbolic syntax. Nini hiyo? Hiyo si mtu iko tu ngoi mingi sana kaanza kutoa majina.
Ai. Mtu amechizi tu akili imeruka ati juu alikuwa anakaa amesoma kidogo mnamwamini. Mnaanza kutuwekea mnatuforce.
Yaani sasa mnadai kusema hakuna msee ashaenda kwa moon.
Mi mtu aligundua jina hapa.
Hakuna shit kama hiyo ime exist.
So unaweza kuwa wa kwanza.
Mtu aligundua jina sijui ni parallelogram ama sijui ni
Parallelogram.
Unasikia enthusiastic.
hadi unashangaa huyu mtu kwani alikaa tu chini akaona omanatopia sijui.
As in umse aliona hata
Kai.
Onomatopoeia.
wanatuona nini? Mse aliona ati 2 na 2 ni 22. 3 na 3 ni 33.
33.
Lakini 1 na 1 ni 11.
Yes, kwa 1 to 1.
Mbona iwezi kuwa 1 to 1?
Alafu mimi hadi kitu inanishtua ni si ni 2.
Mbona 1 na 1 ni 11 na 2 na 2 ni 22?
Hii si ni 2. Ona, hii si ni 2.
Eh.
Lakini hii si ni namba. Na si ni 2.
Eh. Eh.
Mbona iko na majina mbili like na already ni number though 2 why? Kuna haja ya 2 sawa.
Bana. Ama useme leo ni 2nd May.
Ai.
Mbona useme 2th May? Mbona useme second sio tooth?
Ama fad. Unajua first pia inaweza kuwa fad.
Ni tooth.
Fad January.
Ama fat.
Mbona itwe nini first month na already inaitwa January ama December si bado
Unaona vile assault tu nini corrupt mind. Cheki, sikia tu hii. Hii ni basic.
Ambia siku moja, unaona hivi ndio watu wenye wako under the influence huchi hizi.
Hii ni basic.
Ni kama wanaanza kufikiria sana.
Angalia, kuna 366 days.
zi azi
Angalia, kuna 366 days lakini mna name tano. Mbona?
Tunane mtano aje.
and a half.
Kuna Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, lakini kuna
Unajua kuna 3
Kwanza siweka times
366 days.
ngoja.
7, siweke times 7.
Ati kuna 365 and a half days.
Mbona tuliname hizo tano pekee?
Ndio maana wiki kuna sasa na mbona tano?
Hiyo half inakuwa aje?
Hiyo half ni gani?
Kuna siku nusu.
Zi kuna leap year na kuna hii mwaka ingine.
Hiyo mwaka ingine sasa itaanza na nusu, simwache ufala.
Inaanza nusu aje?
Na nusu si ni January, sinaanza first January ama
Kama kuna ati mwaka iko na miaka iko na and a half 366 and a half days.
366 ama 365 eh.
Acha sasa nikuelezee 365 and a half.
So there is
Unaona kama tuseme 2019 ilikuwa na 365 and a half. Sasa unaona 2020. 2020 itakuwa a half and 365.
Ndio hii half moja icomplete ishikane ndo zinakuanga 368. Hadi nimekuja kurealize. Tulikuwa tunaambiwa mwaka moja inafika na 368, zikiwa mbili ukiwa zilikuwa zinakuja 726. Hiyo half inabaki hapo ukishikanisha. Hizi inakuwa 727. Hiyo one nishapata kwenye iko.
Iko wapi?
Kwa hizi half mbili. Unaona hii half ya 366 and a half na hii mwaka ingine. So miaka mbili ndio inatengeneza siku moja, miaka ingine mbili inashikana. So unaona kama ukikufa hapo katikati ya mwaka moja unakufa na half yako hujakamilisha. So na make sure unakufa on an even day. Usikufe odd number, usikufe at 7, kufa date iko na 6.
Hiyo story mi hadi sijairada.
Hizi ndio ng'ombe zetu tuko nazo kwa hii country.
Hiyo hadi nikiweza keti tu hivi ni irada.
Nimeshasahau na hiyo story venye ilianza.
Hadi nikiweza kuuliza swali hata huwezi nijibu.
Have you understood? Hapo nyuma.
Kwa sasa nikuulize, kwa sasa hiyo ukiweza pewa chance, maybe wanachagua ma CS, wakuja wakuulize unataka kuwa CS, unaweza taka kuwa CS wa nini?
Acha nikuulize, unataka nichague on two ways.
Kwanza hii Kenya.
Nichague kama nataka kukue kwa CS juu ya kufanya kazi ama juu ya kitu kingine.
Hapana, wewe unaweza taka kuwa wapi? Si mambo ya kazi.
Mimi siwezi taka kuwa.
Si obvious ni do watu
Ni venye
Okani
wanataka do.
umeulizwa sasa, ni venye umeulizwa sasa.
do, okani. Ah, kani do, of course naenda tu ya do.
Alafu labda haina kazi mingi, haikusumbui.
Tunataka kukupea CS. Unataka CS gani?
Yenye upewe stress na mtu.
Mimi naingia interior.
Interior ni gani sasa?
Interior defense eh.
Hii ya polisi hii. Hii ya polisi iko na kazi mingi bwana.
Eh, ndio maana ninaita hiyo ndio naweza taka.
Sasa mimi nasema achana mambo ya kazi. Do and like mali usumbuliwe na mtu, like hakuna wakufuatilii sana au haiko like kwa media kila saa.
Wewe unaweza ingia gani wewe?
Huyo anataka kupewa jenda huyo. Ah.
Wewe unataka ya disability.
As in, tunataka tumechoka design yenyewe ni kata hatujui hujui gender yako, ule hajui gender yake.
Tunataka ya disability. Kwani wewe kwenye anaenda kusema huyu boy?
Tunahitaji CS akuje atuambie by the way ni boy.
Ati ndio jina
Na wewe nadhani ni dem. As in tunahitaji hiyo kutukua.
ati anatusimamia.
Ya anasimamia gender.
Sasa CS of gender ni nini?
Kuna CS kama huyo?
Kuna kama huyo.
Yes, ni wa male. Huyo usiende kusema yeye ni LGBTQ na sio LGBTQ, atakushika vibaya sana. Hiyo ndio kazi yake. Akisikia kuna mtu ako na makende mbili anakuja anakushika na kuuliza unataka gani, nikate gani. Yeye ndio kazi yake. Make sure kila mtu ako huku ni boy and a girl. Hakuna mtu ati oh, ati nilizaliwa na zote.
Sasa wewe Stano, sasa ungetaka kuwa wa?
Watu wa disability. Huyu jamaa anajua.
Mimi naweza taka nikuwe CS wa nini?
Kwa nini?
Okay.
Naweza, kuna hii part ya
Mkujiwa.
Karudi.
Mwambie azunguke nyuma.
Mwambie azunguke bwana, tuko set bwana.
Tuzunguke hivi.
Ngoja tu, ndio alikuwa anatuambia story ya nini? Oh, ni huyu Mahagani anatuambia Kenya anataka kuwa. Umesema unataka kuwa disability ama?
Nadai nikuwe wa nini? Wa culture and whatever, hizo vitu za culture, sijui tradition. Hizo vitu hakuna mtu ako nazo na kila mtu anafanya vitu anadai. Kama ni Waluya,
Now in the first place culture is a nini? Is a backward thing.
kuna ministry iko hapo inadili na hizo vitu.
For what?
Si ndio?
Gani hiyo eh?
What?
Sijui inaitwa aje, lakini lazima kuna ministry of culture and whatever. Haiwezi kukosa kuwa. Sasa huyo mtu hakuna kazi anafanyanga.
Mi acha mi najua naweza chukua ya Minister of Enjoyment.
Ya iko saa hii. Labda sports and entertainment.
Yaani mimi na organize tu. Unajua mimi na organize tu aje. Unaona Friday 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 watu wa Kirinyaga mtatokea huku. Huku ndio mnakunywa.
Ah, Meja, Meja, Meja.
Watu wa
Utaenda kwenda wapi? Ah, Meja wewe enda Wajir. Wajir wako na sherehe.
nichukulie Embu.
Wajir wako na sherehe.
Wewe Triomio, wewe nichukulie hizi Tridrosomina ziko hapa. Hizo ni zako ndio wacha watu kama.
Ati Bien unataka kwenda majuu? Ah, Bien. Nairobi sasa utabaki na nani?
Oji ingia gezo.
Enda home kwa Waluya, kwa Waluya.
Zilipaswa kuwa on CS wa maana sawa CS kama. Sasa watu ati CS of agenda. Budo unacheza unakuja mimi kazi yangu ni kupanga Khaligraph. Uliperform Wajir juzi, unaenda Mombasa bana. Enda. Steve Boy ingia Chuka au vijana wafurahie. Ingia Chuka. Wewe unani wewe ndio Murang'a? Ati unataka kuona
Ah, Udomrango enda hapo hivyo Kisii Primary.
Hao vijana wafunze madhogodhanio. Huyo ni CS kwa kazi. Mtu hadi mimi hadi CS kwa na complain nikitoa tax, nini tax. Huyo mtu amenishughulikia enjoyment, najua Friday bukra fulani na fulani Chroma iko hii bukra. Space Q sijui hakuna nini. Oh, Quiver hii Friday wamesema huko Hunters haiko na mimi nataka kunywa Hunters. Hunters wameiweka wapi? Gedho. Sisi wote Gedho. Na digi. Huyo ni CS ako busy.
Mimi naweza sema, naweza nikikuwa CS wa hizo vitu naweza sema tupange Friday moja ikuwe holiday ya walevi tu na pombe yani. Hiyo siku club unaenda hakuna kulipa tei.
Oh, gava italipa.
Gava like inasimamia kila kitu unaona. Hiyo siku
Buda, unajua kuna pombe ya 1 million?
sasa si kuna pombe itakuwa inauzwa hiyo day.
Oh, tuweke.
Kama ni KC inauzwa hiyo day.
Hiyo siku tumesema ni
Hiyo days hizo tu mafryingos.
Kama ni KC kwetu KC. Kama ni county
So una standardize
Tuseme yani
iko county.
nini? Una standardize.
kama venye Moi alikuwa anapeana maziwa, sasa watupe pombe.
Hivyo. Tulikuwa na watu wanagawa kama parts kwa
Zenye
Hiyo iko
shule.
kwa tupako.
sawa hiyo. Lakini tukiwaambia mizinga watasema ni pesa mingi.
Hizo vitu zote.
Watuwekee tu public beer, watuwekee tu keg.
Siku ya kunywa hadi makeki peke yake.
Keg zimewekwa tu yani.
Usikie hiyo kitu inafaa iko juu. Si bado hii pombe si bado ni economy, si ina boost economy.
Hapo ndo tutashika watu.
Inafaa ipewe heshima juu.
Hao watu wenye wanakuanga na madhiko ati hawakunywangi keg hiyo siku sasa.
Lazima ipewe heshima yake. Pombe inafaa kupewa heshima.
Ati sikunywangi keg ni sawa, hii siku si siku yako, hii ni siku yetu. Tunawekewa tu keg imejaa tu hivi. Unaenda kwa street hivi huko bado tu uko na tambra tu yani.
Bana msee.
Lakini sasa ina watu wengi wanakunywa bana. Hey.
Lakini nyama ya mayangis mnakunywa man.
Bana we.
Nilikuwa na
Mayangis mnatumia drugs kama kitu kingine.
Hey.
Alafu nashangaa, unajua mimi kinanishangaza ni gani? Stats zinakuja zinasema majenzi hawakunywi pombe. Lakini ukienda klabu zote ni majenzi wako. Okay. Hizo stats ni za wapi?
Watu siku hizi pombe.
sijui umeenda huko kudance. Buda wazee wanakunywa bia, wamekunywa bia tano alafu umekuja hapo umeshika mzinga ya chrome, umelewa, umechanganyikiwa, mna dance huko umejaa huko.
Unajua kuna time nilikuwa naona ngoza. Wewe time nilikuwa naona ati zinarangiwa nini tobacco, bangi, pombe na zenye zinatumiwa sana. Nashangaa ati tobacco inatumiwa sana kuliko pombe na ma youths.
Buda, tima youths.
Sigara, fegi.
Sisi tunatumia mafegi.
Kuliko pombe hadi. Like kuliko bangi, kuliko bangi.
Mafegi kuliko ngwai. Kwani nadhani kwani nani sasa acha nikushoki moja ngwai nini?
Sigara.
Za ngwai haziwezi kuwa accurate juu kitu ya kwanza. Hawa jamaa kama sisi venye tunatumia hapa hawezi jua tu. Ni watu wengi sana wanatumia ngwai na mjui. Wewe mamako anajua unavuta ngwai?
Mimi sivuti ngwai.
Exactly. Na uvuti ngwai, si ndio? You see? Huyu hata yeye hajui kama anatumia na hatumii, si ndio? Si hata wewe hautumii kitu na hajui.
Juu hatumii. Dada mimi situmii.
Na si hata mimi situmii na hajui. Exactly. Kama unapata kitu nasema mapedi wamejaa huku hivi, wewe unaweza kuna watu hapa tukipigia unaweza pigia pedi 10 wa kuja kupandwa hapa.
Sasa unaona? Lakini
Sasa kutafuta huyu pedi moja anamtafuta miaka hiyo 10 msee. Hakuna siku hizo za ngwai zitawahi kuwa accurate. Sichocho na mtu.
tangu anza kunini tuseme venye tumekaa hii shule. Ni watu wangapi umeona wametumia sigara na bangi? Wagani ni wengi, si ni wa nini? Wa weed. Weed wako juu sana wenye mimi nimepatana
Wawili wako wengi.
Wewe unaona wewe umepatana na wao na utumii, si ndio?
nao.
Lakini umepatana na wao.
Wewe utumii nini sigara lakini umepatana na hao ama hujapatana na hao.
Watu wa sigara. Wako.
Wako. Lakini wameshinda bangi wenye unajua.
Wako. Unajua okay. Fegi nazo pia watu wanavuta siku hizi kitu. Unajua watu wanaita oris, ati oris, mnavuta oris huku mkisema oris si fegi. Oris ni fegi.
Fake ni fake.
Buda ni hiyo kitu tu, kama hujatumia usitumie. Hiyo kitu msiunderrate hiyo kitu bwana. Hiyo kitu inakuanga on. Nimesikia sikia watu wametumia hiyo kitu bana, dakika za kwanza tatu na kuanga uko space. Alafu after dakika kadhaa unarudi Kenya.
Oris.
Sasa kama unataka kwenda space, usishinda tumengoja technology ati nini.
Sasa natumia darati.
Piga tu oris mbili tatu, fika space kwa moon. Rudi ukuje utuambie venye kuko.
Lakini watu watumie madawa.
Shipata watu ajabu wakiagi.
Hata Kenya hakuna haja kuwa sober like ama normal actually, hata mambo ya kuwa sober.
Kutaka mkosane na mtu.
Hakuna haja kuwa normal Kenya.
Kitu ya kwanza unajua si wenyewe ni ignorant people.
Haina haja.
Kitu ya kwanza tunaambiwanga aje tukizaliwa tukiwa wadogo.
Haina haja bana.
Read the Bible every day. Ndio. Ukienda kwa Biblia, Biblia inasema aje? Ukikufa utapewa mwili mwingine mpya mbinguni. Choma liver. Hizo vile mnaipeleka ikiwa vizuri kwa nini?
Mtatoka hapa mnaenda kupata mwili mpya, mfike mbinguni, mpate matope ilishi.
Umbona. Unanyimanga tu hapa ati nataka kuwa virgin, nataka kuwa virgin. Motherfucker, go out there, spread your legs. Get laid, you know.
Ati watu walikuwa wanasema ati unaona venye kuna na watu wa agri na watu wa tembo. Sawa agri. Matope Yesu ndo alikuwa anamaliza kazi, sasa akifunga kazi masaa ya jioni. Sasa ni kama kukaanza kunyesha hivi yani akapata haraka yani. Sasa akasema hii matope iko hapa. Kuna matope hapo ilikuwa itoe watu wawili. Sasa ikashikanishwa haraka haraka ikatoa mtu mmoja. Hapo ndio watu wanono wakatoka. Alafu sasa kulikuwa na matope mengine yenye imebaki. Hiyo matope ingetosha kuumba mtu. Lakini wakasema kwenda venye bana si ni kazi tunafunga. Wakaunda. Hivyo ndio kukazaliwa watu wakonde hao wakonde sana wafupi. Sasa kuna sasa matope.
Loam soil nadhani iliumba watu wengine hapa.
Sasa Romson ndio ilikuwa inakataa kushikana vizuri.
Ah, mimi ni clay.
Wewe si clay bana,
Une
Clay ndio inakuanga black.
hakuna.
ile clay fulani ya
Hakuna.
Clay.
huku ya huku unaona huku Isiolo.
Unaona ya maju si ni sand. Unaona red skin wameumbwa na
Ai.
Light skin imeundwa na sand.
sand, sand soil.
Sand.
Unaona?
Sand soil, sand soil.
Acha nikushow.
Sand hizi model kitu.
Si kwa ilitumika bado si ni mchanga.
Kwa hiyo guys tunasema tunatumia kwa tujaribu kutumia kwa colors, okay?
So hiyo ni inaombanga wenye wako na mapimbo. Yenye imemaliza yote.
Ngoja.
Ma light skin ni watu wameundwa na sand. Alafu kuna kuanga na watu wenye si weusi sana na si light skin, wao ni wameundwa na loam.
Ndio maana wengi wanakuanga so sad.
Unajua sand ni kitu.
Sasa watu kama mimi na wale wenzangu weusi wa Sudan, Sisi tuliumbwa na clay.
Waliumbwa na ile clay soil ya mchele ya mbele.
Ile ya kwanza katikati ile ya mwe ile.
Na albino.
Yeah.
Clay, mimi naona clay ndio iliumba your light skin.
Yenye imekaa sana miaka kama 4 hapo.
Azi.
Sand soil bana, unajua sand ni mchanga.
Sand soil, unaona hao watu wenye wako na depression hivi, wako na stress, zile wako too sad, hao ndio waliumbwa na sand.
Si ni mchanga? Si ni mchanga inajenga nyumba hivi.
Sasa juu mmesema mchanga zote. Sana albino.
Albino yule wala simiti.
Hapana, basi nyinyi mzaona kuna mchanga ingine inakuanga yellow.
Sema albino alijengwa.
Kuna ile mchanga fulani yellow.
Yellow.
Kuna mchanga hiyo?
Ya
Kama ushaenda Ukambani, kuna hii nyumba.
Lakini haiwezi kuwa albino.
hata Isiolo mchanga inakaa red hivi.
Kuna hii mchanga inachimbwanga kwa mashimo sijui kwa milima huko. Kuna iko hiyo color.
Zile inakuanga ya choo, inakuanga ya choo huko chini.
Hiyo
Albino labda
Ukikaribia kufikia maji huko chini.
ukiongeza kamaji hivi, hiyo inatoa albino.
ni venye labda waliumbwa albino wakakauka sana ndio maana wakatoka hiyo color. Tuseme okay, walitumia
Mimi najua venye albino ilianza.
Zia waku chase na kasand kidogo ama kalum kakle
ama
Ilifanya aje?
kidogo.
haikumixiwa anything.
Unaona sasa wakimix kuna nini, malaika moja alikuwa amekuja amebeba hivi wheelbarrow ya sand. Alafu alikuwa anafaa kuja achanganye na room soil ndio sasa kutoa manini ma chocolate. Sasa huyu mwenye amekuja na wheelbarrow moja, akiwa amekuja hivi, akategwa. Akaangukia clay soil.
Azunazona tunasikia tumekaa tu chini tunamsikiza.
Unaona? Sasa wenye alitegwa akaangukia mchanga mbaya. Wakaona ai, instead of wasting, so acha tutoe hawa kiasi wenye wanakaa hivi. Ndio maana unaona albino wako wengi, si unaona unapatana na kiasi kiasi.
Ama tuseme
Wakatoa ra ikatoka albino.
ama albino ni wale wasali wenye waliumbwa na hiyo sun, light skin wenye walinyeshewa before wakauke. Hiyo color ikatoka wakabaki hivyo. Si walinyeshewa wakafed.
Sasa wakanyeshewa.
Yaani walifed. Wanaonanga sijui litmus paper sijui turns blue or sijui red.
Ati wakamete.
Online skin walifed bana.
Kwani ni toja?
Mnaambia mnakuanga mmenishtoa.
Lakini Adam na Eve alitukosea. Alitukosea. Buda sasa hivi tungekuwa tunatembea uchi bro.
Bro, unajua lakini by the way, hatungekuwa tunadinyana bana, eh.
Bana. Mimi naona ni vitu walikula hiyo kitu bana. Ni vitu walikula hiyo forbidden fruit.
Bana.
Juu kama wangekuwa wamekula sasa tungekuwa tunatembea tumejifunika matawi. Bana hiyo ni
Hakukuwa na matawi, unajifunika nini wewe?
Au ungekuwa umejifunika.
tungekuwa ndeve.
Unajifunika nini?
Eh.
Ni mzuri basi wako nini?
Ungekuwa ndege hapo unatembea na simba.
Walikula.
Sasa lakini shida ni hamngejua mnafaa kudinyana.
Simba wawili.
Wewe sasa hivi sasa ungekuwa best na nyoka wewe.
Eh.
Ai.
Ungekuwa unaifunga kama mshipi.
Ndio. Hata singekuwa naona big deal.
Ai buda, ni mzuri walikula hiyo tunda bana.
Sasa tungekuwa tunadinyana kama kuku. Unajua kuku hata zinanga ukimwi.
Ungekuwa unavaa chain kinyoka.
Kuku zinanga ukimwi.
Hmm?
Juu ziko freestyle.
Unaweza unadhani tungai kunywa pombe?
Juu zinarukiananga tu.
Kama wasee wangekula hiyo kitu tungai kunywa pombe kweli? Hatungewahi.
Nasema pombe.
Hatungewahi kunywa pombe.
Unaona tu pombe.
Hatungekuwa happy na happy venye tunakonga happy hivyo.
Mzee, unajua tungekuwa tunaongea aje lugha gani mzee? Unajua tungewahi funzwa Kiswahili ya.
Si ndio?
Nini?
Nani angetufunza sheng?
Tungekuwa hapa hakuna kuongea, ni Mungu tu anaongea na sisi.
Ai buda, kuna venye tunasikia fiti but hatungai kuuza simu, hatungai kuwa na magari sijui nini bana.
Eh, bana.
Lakini hatungewahi kufa.
Lakini kuishi hivyo tu unajua ni kaa uishi.
Sasa nikuulize, ni kama sasa tukuulize.
Unaishi tu na uzeeki. Sasa inakaa kazi
Unaishi tu
Tukuulize.
mingi.
bro, isina bo ama
Sasa hapa tukupeleke in a very native place, eh?
Hata hakuna bash.
bana.
Utakuwa na very long life, like utaishi for the next kitu kwa 200 years. Lakini tutakupeleka mahali penye hakuna internet, hakuna shit, hakuna madem, hauna shit.
Mnipeleke wapi? Nitaishi miaka mingi sana.
Uko na hizo alternative mbili.
Kuna mtu ashaipeleka huko tukaona.
Ukuje hii maisha yetu.
Hakuna.
Tukaona hajakufa.
Tukaona kama alidanganywa, alienda akadanganywa huko.
Mnipeleke huko, mninyime hizo vitu zote alafu nikufe nikiwa na miaka 30.
Alienda akashtuka akakufa.
Akajinyonga huko. Hiyo ni a big waste.
Ndio kitu kushtuka niulize.
Mm. Ai, yes.
Unajua kuna hii mambo ya wasichana kidogo inakuanga tricky. Hii topic inakuanga ni very fragile. Unaangalia unataka ni nini demu anafaa kuwe nayo yenye inamfanya kuwe demu? Unajua unaweza separate kati ya une demu naweza date, huyu hapana, huyu nani malaya siwezi guza hata kidogo. Unaona? As una separate hiyo yote.
Sasa iko wapi?
Ni nini, ni traits gani unaangalia?
Walking style.
Unaona sasa kitu kama hiyo. Umesema
Kuna venye tu anaweza tembea tu hapa mbele yangu.
Ndio na shida ya umedate na mtu FB, umeonana na mtu FB afu umeamua kupatana.
Ah, wewe na simchukui. Ai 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 ai.
Sasa wakati tu hivi unaona mtu amekuja tu anataka kukuomba 10 bob.
unapata
Mm. Endo niletee sura ya online. Sitaki.
mimi najua ni mguu.
Ati unaangalianga mguu.
Mguu.
Bana, mguu zinafaa kuwa fiti bana.
Wewe unaangalia mtu mguu ndio ujue kama utamuoa.
Mm.
Before hata unajua kuna tusha assume sura iko fiti, si ndio?
Sasa mguu itafanyaje ujue huyu ni malaya?
Alafu upate ni upate tu ni mguu. Ako tu na mguu makucha zinakaa tu za nini shamba boy fulani huko hivyo Busia bana. Eh?
Unapatana na boy ama dem kwanza wewe.
Si ndio shida? Wasichana huku nje wako na miguu mbaya bwana.
Mimi naweza dai nipate demu mwenye ni blind juu au asione venye nakaa vibaya, yaani
Huyu msee na disabilities.
Huyu jamaa sijui wasa disabled alifanya nini.
Azi like asione venye nakaa vibaya.
Nataka mwenye hana miguu ndo akishafika. Hata nifanye aje, haezi potea. Yaani haezi walk away. Hiyo hata haezi walk out of your life. But huyu date kiwete haezi kuacha. Ati walk out of your life haezi.
Hapo.
Hiyo labda crawl.
Zile. Wenye wanaweza. Kuna watu wana force kutembea hadi na matako bana.
Wanakuanga wametrain kutumia mikono. Kuna watu wamefanya tu hivi, mguu imekuja juu. Mikono inatumia kazi ya mguu.
Kuna watu wana force kutembea na matako. Usikia hiyo pia.
Na sasa nikwambie.
Sitaki kuongea.
Unaona matako ni siko na shughuli yake.
Buda tutaenda hell, mimi naongea tu kweli.
Imagine kuna watu wanatembeanga hivi. Wanajisugua chini, si ndio?
Yaani kudinyana ama kutembea.
Like wanatembeanga, mimi sitaki kuonyeshana juu sijui. Wale wanatembeanga like okay, hawezi move, ni huku. Unaona? So msemi
Alafu bado unampata ako na mimba. Asi
hata mimba, mi hapo kwa kwenda chono inanishtuanga sana. So akienda chini amekaa.
unajua vile mademu akizalishanga vile inakoga lazima apanue miguu. Sasa imagine huyu ana miguu ya kupanua na anazalisha aje. Unashikilia hivi asifanywe ka robot.
Nashangaza akiwa so, sasa yeye anaona amekaa anafanya nini sasa? Hiyo anakaa ama na
We.
They stand on business.
Ni kutaka kujua.
Hiyo nayo ukifikiria sana hadi utatapika. Hadi utatapika wallahi.
Hao watu kuna watu wachunga wengine kitu nani wengi. Je, wewe ushaona okay ni sawa uko disabled, ni sawa na si hatunanga ubaya hadi na hiyo ama ni tunakuheshimu. Lakini sasa mbona unaingia TikTok alafu sasa man unaanza kutuchekesha man.
Bana.
Yule kijana fulani anakuanga kwa TikTok, nimesikumbuki jina yake, anakuanga viwete wawili, mmoja anakuanga DJ na mmoja anakuanga MC. Umesikia hiyo? Umeona hiyo nini? Hiyo kiwete anakuanga DJ. Sasa part time job yao wanatoanga clips tu vida hivi wanatu entertain. So hiyo mmoja mwenye anakuanga MC akaandika aje caption ati hiyo sasa hiyo mwenye best yake DJ sasa kiwete ako na harusi, hapo akauliza ni ngapi wataenda kusimamia. Hapo akasema yeye ni mmoja. Sasa nikashangaa hata okay.
Ati ako peke yake anataka mtu mwingine watasimama na yeye.
Sasa anasimamia harusi ya jamaa. Sasa mimi nikafikiria huyu atasimama aje? Hadi ikabidi nitoke TikTok. Wanatoa kama vida mingi hadi wakivaana msee, ati hadi wanabishana parking ya wheelchair.
Bana.
Ati anamwambia mimi wanapaka hapa. Mwingine anamwambia si nilipaka hapa jana. Si, hii parking ni yangu. Wengine wanaenda wanapata huyu base yenye ameenda kazi. Ati mimi naongeanga tena hapa bana. Si wewe ulitokoma sana jana, acha mimi leo nikae hapa. Hii ni yangu hii base. Wanabisha ndio base ya kazi.
Yeye wenyewe ndio wanacheka.
Ati wanaita stage.
Sasa pia upigana JDM.
Buda si ni kama unasikia wanapigania stage wewe. Hii stage ni yangu bro. Afu wanainuana kwa hiyo wheelchair sana shangaa venye wanaangushananga naye anakuja kuamsha baadaye. Ni mtu mwenye ana record.
Alafu upate cameraman pia na yeye.
Au cameraman makosa hata ni yao makamera. Mimi utapata wanawapeanga kama robo wafanye hiyo content msee. Hiyo ni kuwabeba aje. Alafu kuna mbeleni kuna hadi gari ya hao watu. Gari imetengenezwa. Hao si ni watu wenye wanaleta accident Kenya. Na mnataka accident ziishe aje? Imagine mtu ana miguu tu yote lakini anaendesha gari na kwa highway Thika. However much tunafaa tuangalie vitu zingine. Kunaweza fanyika accident mbaya sana.
Lakini usikia wasee, hao wasee wananga hiyo uwezo, kuna kitu nao wanakuanga wameivia moja.
Sana. Ya, hiyo ni kweli.
Unapata msichana mkono moja lakini hii ingine nayo ikiweza kuwa ngumi. Bro.
Lakini sasa unafanya nini mkipigana na mtu hana mkono bana?
Mbona upigana mtu mkono moja?
Na akianza kupiga inaweza kuwa mbaya sana.
Si wewe umeenda
Mimi hadi niende nikate mkono yangu mmoja tuosha. Tuende tufanane bana.
Ya venye mademu wanasemanga ati huwezi gonga dem. Sasa ukitaka kupiga dem unaenda unanunua wig. Unavaa wig.
Unavaa skirt.
Yaani umekuwa msupa.
Sasa unamwekelea.
Ukiwa mwajua alafu unafaa kuna statement unafaa useme I now identify as a woman.
na kidera.
Alafu sasa umwangukie.
Unachukua wig na kidera.
Lakini dera pia inakaa kitu warefu. Imagine nimepata karefu na dera msee. Dera pia ndio wakati watu wanavaa.
Ile dera.
Msichana ni mrefu amevaa dera bwana anakaa ni.
Dera nayo inatakanga wasichana wamebeba.
Watu wako na nini? Mna wasting mnatu wasteanga tu time, umevaa dera na wewe ni flat screen.
Sasa wasichana wajifunike bana.
Wewe enda vaa nini?
Bana bana.
Wasichana wanafaa kujifunika.
Jeans huko hivyo.
Ndio, kama unataka kitu kubwa kubwa ziwe nguo za harusi.
Nilikuwa nafikiria aje katikati ya kiberiti na lighter.
Ni gani taita? Zini gani si mzito sana? Zini.
Sasa hizo itabidi umeuliza ChatGPT.
Lighter si mzito.
Kati ya kiberiti hii ya tumiti na lighter.
Juu ni lighter.
Ni gani lighter?
Mbona inaitwa matchbox na ai na inawasha moto like hiyo jina irelate na apart wangeka kitu kama fire mahali, hawajaweka fire.
Six. Ma firewood.
Juu hiyo moto, si wanafaa waweke fire tujue kitu yenyewe inahusiana na moto.
Hiyo ni moto, hiyo ni moto.
Hawajaiweka.
Si umechora moto. Alafu umechora kifaru.
Ama watu walianza kuunda hizo,
Unafungua.
Ama hiyo dino inaweza tema moto.
ona, ama watu waliunda wa kwanza hizo vitu walikuwa fired.
Ah, kama dragon. Ama alikuwa tired.
Maybe.
Juu unajua hii kiberiti inafaa ifai kuwa imechora hiyo kifaru inakuanga hapo. Inafaa ichore kitu kama dragon.
Ama moto tu.
Juu unajua dragon inatoanga moto. Ah, sasa inafaa ichore dragon.
Uliona?
Ama simple boy.
Umeona dragon?
Mimi sijaiona, si nitaona kwa movie.
Mimi niliona kwa movie Games of Thrones.
Alafu pala anasema si bobo.
Tuwechore Simple Boy.
Dragon motor testing. Wow. Jadi ya utoa moto.
Lakini pia advert zingine, ati mmeweka tu Simple Boy kwa juice yenu na mnataka tukuje tununue.
Eh, siwezi kunywa shit. Ai.
Advert zingine pia mkuwe serious bana. Kumbe hadi ku advertise inalingana ni nini una advertise. Wewe ukiweza itwa advertise kampuni ya kuuza makondiko unaweza enda.
Bana.
Yes, ni do.
Unaweza enda.
Si bora si watu washai si watu nini adverts za nini za Kondiko msi.
Mbona kata?
Hiyo si mbaya.
Si Mike si Bahati na Njenga wali nini?
Bora wasiniambie
Ule Baha Machachari na Njenga.
Basi kama mni advert ya kondiko
Si walipiganga advert ya Kiss ama ilikuwanga kondiko gani ile?
mnafaa basi mtoe kitu iko na content sana, kitu noma. Kama mnaleta vijana wawili mnawaonyesha wanaenda kwa kitanda, wenye hawana hiyo kondiko wanaenda wanaongana, alafu mnaonyesha wengine wawili wameenda. Alafu sasa wenye waingia wawili na wako na kondiko wakitoka wanatoka wakiwa wameshika katoto. Alafu nyinyi mnatoka wenye mmeingia.
Exactly. Hiyo. Lakini kwani mtoto ashazaliwa? Okay.
Si ni advert.
si ni ad.
Si ni mimi nakwanga na akili sometimes. Mimi naweza toa skit noma by the way Kiss nipe hiyo advert. Nionyeshe ni watoto advert. Mimi hadi yetu itakuwa na hadi sinema ya ngwati sasa ya ukweli sasa. Kwenye sasa hiyo kitu inatumika sasa.
Hiyo ni sensitive content mbwa hii.
Ndio nasikia tu.
Hiyo kama utaelewa chenye wamesema.
Si before niende hiyo advert nitakuwa naandika hapo parental guidance is needed.
Hiyo ni kama sasa ni nguo tu unaonyesha watu msee.
Zisi unaonyesha defects za wenye hawana na wenye wako nayo.
Sina hiyo kuwaonesha tu kidogo amesharada.
Sasa unaonyesha hadi mwingine alichoma kwa kaswende sasa akitembea hivi hivyo.
Hii italeta stigmatization.
Unajua hiyo inafanyanga mtu anaanza kuwa judged because of their actions.
Sasa una imagine hiyo sasa mko kwa nyumba familia moja hivi mzima alafu sasa mnaona advert kaa hiyo.
Ah, ni kama venye ulikuwa unawatch kitambo
After news.
Ati after news.
ama ukiwatch movie kejani ka series hivi ama ka movie. As in movie iko tu sawa wakati mzazi hayuko. Kila kitu iko tu sawa. Lakini all of a sudden kujanga ndio mtu anaanza tu kukisa hapo hivyo.
Ndio DJ Afro anaanza wakagudhana ururu.
Bana. Alafu hiyo si inaishangi haraka.
Aishi.
Aishi.
Hata hiyo scene kwanza haitaki kuisha.
Aishi.
As in alafu kuna vile inakuwa tu uncomfortable juu unataka kujifanya hutaki kuangalia.
Haishangi bana. Lakini unataka unaona
Unataka of course.
Unaenda kuondoka unapata ameangalia na mzee wako.
Mzae pia anajifanya hataki kuona na kumbe anaangalia.
ama ukiona imepita alafu unangoja natoka unarudi masaa yako sasa.
DJ Afro alikuwa anangoja mzee wako aingie.
Unarudisha nyuma.
Wakaamua kugudhana ururu.
Wanagudhana ororo.
Cheki kini chiki alikuwa anaita ikuza aje?
Sasa kama ni DJ Afro, wow.
Saitongi. Kibwenye.
Enyewe kuna majina ukitumia wangu wewe umezeeka.
Mzee mimi nashangaa ati kuna watu wajuangi kibwenye inamaanisha nini.
Eti kuchat na kijana.
Nashangaa kwani watu wazee watch hizo movies ama nini?
Watu wako na watch DJ Afro.
Kuna niliona fulani huko TikTok ati dem anasema ati when you give your village boys a chance. Kijana amecomment aje kwa FB. Tutaniletea kibwenye.
Hiyo lugha ya vijana ushago.
Ndio maana mufil FB na kalianga watu wa kitambo
Wa nishaitaja hivyo jina kama hiyo mahali mtu akasema haelewi.
Kibwenye.
na watu wa ushago wala.
Kuna watu wajuangi inamaanisha nini.
Bwana watu wa Uptown unamwambia kibwenye aje ati.
AFB.
What the fuck is Kibwenye?
Inakaa jina ingine ya Kiswahili noma.
Nakaja na ingine.
Ujui, pia ujui.
Na kama nyama mwingine.
Ile kwa kamusi kibwenye kwa kamusi.
Hai.
Kibo si utafute. But then nasikia dictionary hakunanga jina dictionary kwa dictionary.
Sasa ulikuwa unaenda kutafuta, unaenda kusearch dictionary na uko nayo.
Inamaanisha kibuku cha wenyewe.
Ulikuwa tu nayo hapo. Ulikuwa unataka kujua ni nini?
Sasa kuna mtu research wa kwanza ndio ujue kuna maumbo.
So tuseme si tunasomanga akili ya mtu. Juu mtu alikama up na dictionary, si ni akili yake.
Sasa akili yake aje.
Hizo meaning za words alijua aje.
Lakini unajua ana meaning zote.
Ato oh, by the way ni ukweli. Ni ukweli.
Yo mtu ni genius bwana.
Tunasomanga akili za watu.
Mtu alikuja akakwambia ati table anakuexplainia.
Si mtu alikwambia 0 plus 1 ni 1.
Wewe ukaamini tu.
Si umeamini kutokea siku.
Si ndio maana niliachana na mathematics huko high school.
Ama watu wana hizo formula za kupata sijui ati formula sijui ya kuunda.
Hizo vitu walianza kutudanganya venye tulifika form 4, walitudanganya sana huko high school. Hiyo mathematics tulidanganywa sana. Ati x y is equals to x axis. Hiyo ni upuzi gani hiyo kwanza? Si mbona hii x na y inakuja inakuwa y axis?
Wazee watu walitupima sana.
Na mbona hii ni parallel, mbona hii ni parallel hivi? Mbona isikuwe rectangle? Mbona watu walitupima? Mimi hata ukifikiria hivyo,
Mimi nashangaa mtu aligundua pollination bwana.
baadhi aliona
Alikuwa anafaa
Pollination bwana.
aje hiyo maua ikipitisha.
Ai, self pollination unajua kitu inafanyika ndani ya maua. Wewe uliona aje ndani ya maua kama maua kanakaa hivi? Wanatuambia ni pollination.
Watu hutaka kuchunguza bana.
Huyu mtu alifikiria sana.
Ati sijui bee inasaidia sijui.
Kuna watu wanapenda nature.
Si pollination ni kama fertilization kwa human beings, si ndio?
Eh.
Sasa kuna mali inasemanga ni bee insect pollination.
Wewe hujasikia ile ya hiyo yenye unasema bado.
Insect pollination.
Eh.
Hiyo inamaanisha aje?
Si mnyama anaenda analeta kwa maua, mnyama anaenda akilelea maua anatoka hapo na njoti za hiyo maua.
Ni maua na
Akienda kikalia maua ingine ya kike anaacha njoti, hiyo maua inazaa.
sasa anajua kitu anafanya.
wanatu
Anajua hii ni boy, anapeleka kwa dem.
Yeye hajui, yeye hajui. Yako wewe hujasikia hii ya popo, kuna popo ya kike na kuna popo ya kiume. Hivyo ndo popo zi nini?
Kila mti iko na female
Sasa upepo, unaona upepo?
Sasa wanatuona nini?
fruits.
Upepo sasa ndo inapelekanga njoti za hii popo ya kiume, inazipeleka kwa popo ya kike.
Upepo inakuwa imemark hiyo ni boy.
Eh, popo inakuja hivi manjoti ra, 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 hii ya kiume inamwaga mbio mbio, inanyonga inanyonga. Manjoti zinaenda na upepo. Zinaenda na upepo, zinaenda na upepo, zinakuja kwa kike, fua, inanyeshewa. Sasa unaweza kuwa umepita tu hivi, umeza njoti ya popo.
Basi upepo pia iko na akili kutushinda.
Hebu imagine demu yako amemeza njoti ya popo afu apate mimba. Mnaenda kuzaa mnapata kumetoka popo ingine big hapo. Sasa umejichocha kwa mbogi venye mama anazaa. Mama nasikia daktari akizalisha amesema, we
Ama ndio maana watu wa Konde pollination insect ilikuwa mbu.
Eh?
Insect ya pollination hapo kwa watu walizaliwa wakiwa Konde. Labda ni mbu, mbu ndio ilibeba hizo vitu.
Mimi naona kama podcast itaisha tu hapa leo.
We, leo mna overthink sana bana.
Juu sasa hizi akili
Juu si ni insect, si mbu ni insect. Ama si ilibeba pia si
Na inakuanga konde.
juu naona tuna judge vitu, si ndio?
Sasa kusema kama watu wanono, yao ilibebwa na nini?
So wow.
Kindovu.
Amesema watu wafupi kama mimi labda ni bee. Nyuki, unajua nyuki inakuanga fupi. Nono.
Sasa unajua mtu
Sasa wafupi nono, wale sasa ndio walibebwa na zile nyuki kubwa.
hamtaki kuitikia akili nawaambianga kama ni mfupi wewe ni effect ya quickie. Wewe ni quickie ilikuleta huku. Huko ukuja, huku umepangwa.
Sasa kulingana na statistics, watu wapiga makwiki ni watu warefu.
Zi.
Hawana inches. Hivyo ndio kulingana na watu wanasemanga huko nje. Mimi sijasema, sijui najua. Hiyo ni nasikia watu wakisema watu warefu bana ni watu wa kwiki bana.
Sasa nataka kusema karefu ni wa makwiki.
Huku chini hawatoboi.
Ona, unajua hamtaki kuitikia lakini watu wafupi ni quickie. Hadi mimi naweza argue hivyo. Unaona watu warefu unajua nini walitoka wapi?
Mimi siwezi argue hiyo.
Yao ilikuwa too much. Ilifika hapo as in hao wazazi wakakuwa overjoyed. Wakaprolong.
Wajoi.
Eh. So wakaprolong hiyo kitu ukatoka ukiwa mrefu. As in, haikuingia tu ile yenye inapitanga pale kwa uterus haikuwa ya kawaida. Ilikuwa kubwa. Unajua kama ni mfupi kaninyang'anywa kadogo. Kama ni mrefu yako ni kama iling'ang'ana sana kuingia hapo hadi ikavutwa hivi.
Ziliingia mbogi. Ziliingia mbogi. Basi zinaingianga mbogi alafu inatolesha hao wengine.
Inawafukuza.
Sasa kama mtu kafupi kalikuja kakatolesha wakubwa kina wiki. Toka toka rudi huko.
Hai uongo, haiwezi happen hivyo. Mwenye muingia alafu jamaa wachunje, mtu mmoja wachunje.
Basi mbona hao kufika? Si biology inasema nyinyi mliambiwa.
Ama walikuwa wanafika hapo sasa wana make meeting kwanza, wanaamua sasa kucheza yes or no. Wewe ukichukua no kwanza mnaenda.
Naona kile mnaongelea.
Alafu wanacheza rock paper scissors huko kwa uterus. Wewe ukipata ukitolewa wewe enda.
Ama walikuwa wanacheza game inatumia akili.
Enda ukuje next time.
Game ya akili.
Ama ilikuwa kama Squid Game.
Watu warefu wakakosa akili hapo.
Kuna sijui place ni wapi, lakini kuna mahali wasee wanaenda kuwatch sperm competition.
Ilikuwa kama Squid Game. Juu kwanza walikimbia. Eh?
Nimeiona tu hapa juzi.
Na yenyewe kwa maskini imenikomboa kwa vitu vingi sana za upuzi.
Yaani
Hiyo maskini imetusaidia sana. Yaani mtu anaenda tu ati anaenda kuona njoti zikikimbia.
mtu amelipa ati unajua unasema aje?
Sasa inamaanisha aje sasa?
Tickets sold out.
Analipa tickets msee.
Unajua si ticket za so ati si ati mnaenda ati kuona ati Steve Simple Boy yako na
Wewe ngoja. Mimi naona hadi wazungu kuna wenye wanaweza lipa mtu mwende mdinyane tu akiwatch tu ati wanawatch tu.
So ufanya hivyo.
So ufanye hivyo.
So fanya hivyo.
Wewe unaona hiyo kitu
Yako isa tu ya kuona.
watch tu mtu wewe hakuna kitu inakusaidia.
Bana mimi nakwambia
Wewe usikia watu wanaenda kuwatch nini wewe? Njoti zikikimbia zinafanya sasa ukishamwaga venye zinaingiaga.
we nataka tu agree hivi ya kwanza, kitu ya kwanza
Sasa zimewekwa kwa screen.
Yes, insure kuna mtu anarekodiwa kwa nini?
sisi kama Africans. No?
Kwa ikusu amewekwa mics huko.
Zikoni ni hapo.
Kwani zinakimbia wapi? Si zinakimbia kwa tumbo ya demu.
Mimi sijui penzi zinakimbia.
Wewe unasikia mic zimewekwa wapi wewe? Kwa makidney hivi na maplacenta huko hivyo kuna ma mics na ma camera.
Bana we tu agree tu kwanza sisi kama Africans kuna vitu za tufai kwa tunafanya. Hizo upuzi za wazungu tuachie.
Bro, bana, acha stories za fetish. Bana, fetish ni jina umesikia saa hii unaanza kutuambia uko na fetish.
Ati anapenda harufu ya mnyama.
Unasema jana nilikuwa na dema anasema ati anapenda harufu za maua sijui nyasi ama nini imekatwa.
Hujasikia wenye wanapenda mnyambo wewe. Hujasikia mnyambo. Hadi gay inapenda hiyo nyambo mnyamba tena.
What the fuck, motherfucker, get the fuck out of here, man.
Hiyo yenye umetoa ya kwanza.
Sana sawa kukojolewa. Wewe unasema nini?
Yeah.
As in fetish is mimi na feel hiyo ni overrated piece of shit.
Anataka kukojolewa.
I swear hiyo kitu ni upuzi.
Na wewe kimwanaume na hiyo akili yako tano, wewe unakojoa tu.
Ati msee siku hizi unakojoaga. Azi.
Ai.
Zinasikia tu keja yako inanuka njoo na mamkojo na mbogi imekaa. Ule demu wako unamkojoleanga usiku.
Kijako linanuka tu mkojo.
Tunaogopa kuanika nguo.
Umetoka hapo tuna castro.
Unajua kwa Bible yote hatujaiambiwa kulikuwa na mahali wa watu walikuwa wanaenda choo ama kukunia like what the hiyo haikuwa hiyo ni invention ya binadamu ama ni nini? Mbona mna blame mtu akijikojolea kwa nguo ama kukunia hadi kwa nguo? Juu what the fuck? Juu hakuna mahali sisi tunafuata kitu tuliambiwa.
Anaongea kama mtu anajua umejikojolea ndio.
Unashajikunia ule kwanza.
Shejikunia. Shejikunia.
Ushajikunia ule
Si hapana,
Ah, tuambie tu, hii ni safe space.
unakuja sana.
Tuseme tu shejikunia.
mimi nataka kujua. Mimi si nasema nyinyi mna blame hao watu wanakanika wanafanya kitu haifai.
It's a safe space, hakuna mtu anasikia, ni sisi tu.
Mbona mnaona ni kaa haifai?
Watu hukunia, tuambie tu shejikunia.
Watu
Watu hukunia.
hatuna kujaji.
Unaweza kuona like wewe mtu akikojoa kwa nguo, mtu anakojoa kwa nguo unasema ati ah, huyu mtu sijui nini ati sijui buda.
Lakini kukunywa hadi ujikunie inakuanga serious. Ngoja, ujikojolea tu tukiwa huku campus hadi uende tu tupate umejikojolea kwako.
Juu sasa angekuwa amezaliwa na kashimo Kenya akikojoa hizo nini zinapita zinaenda, lakini sasa choo
Ai bro, utatuambia shida ni gani? Because tumesema mbinguni hawakuenda choo. Ulisikia wameenda choo.
mbinguni watu hawakuenda mbinguni, lakini walikuwa nakula
Mbinguni hawakufanya vitu mingi.
na walikuwa nakula though.
Sasa unajua si lazima wangetuambia kitu walikuwa wanafanya na hawakuwa wanafanya. Kuna vitu ziko unnecessary.
Lakini angetuambia ati and Peter went to the toilet.
Mbona wangetuambia kila kitu?
Sasa unaona sasa Bible inatuambia Peter went to the toilet.
Unaona? Hey, tuambie tu hivyo hadi tujue ati
Wangetuambia Yesu akienda kunini after amemaliza kuombea watu pia akaenda kujisaidia. Juu watu hujisaidia.
chufala.
Yesu,
Bana.
Watu wanajisaidia.
ulisikia wapi Jesus took a shower?
Wewe acha ufala. Usikia ndio jamaa walispiritual.
Mimi tangu abatizwe mimi sijaisikia ati hata amegusa maji tena.
Ah, niambie place ingine alioga.
Kama
Apart from kuoshwa miguu.
Alikuwa anapitia pitia kwa maji mzee.
Imagine alioshwa tu miguu.
alipita juu.
Alipita juu ya maji.
Juu.
Hadi alikuwa anaogopa.
Sasa unajaribu kusema juu aje.
Na watu wanaogopa kuoga si wanaoshanga miguu.
Ni ufala.
Ah, mimi sisemi kitu. I'm not saying.
Mimi si
I'm not saying.
Sasa nika tutegemee.
mimi
Yesu amewahi doza hadi kwa boat. Venye alikuwa amedozi kwa hiyo boat, kukapata storms. Unajua Yesu alifanya nini?
akaifukuza na si nilikuwa maji ya storm.
Alisimama akafanya hivi. Akaambia disciples ni imani ya mkuwa nayo. Kama mngekuwa na imani, mngesimama na hata nyinyi msimamishe hiyo storm na irudi. Hiyo ni kukwambia nini kama Mkenya?
Yaani kuambia imani, simama kabisa katika jina la Baba.
Imani, faith. Si lazima ati ungoje mzazi wako ati ndo akulipie fee.
Hmm?
Imani tu peke yake.
Hii itajilipa.
Faith.
Wewe sina imani yako uende basi utembee hapo juu ya maji, hapa kwa Yesu iko hapo.
Ah ah.
Mi swimo nalipa ni swim. Nalipa aje swimo kutembelea juu?
Nikuulize, sasa hivi unaweza taka nini sasa hivi? Unaweza taka do?
Unaweza taka.
So usiuliza mtu hivyo.
Si ai.
Okay, si unaweza dai lakini si uko una imani.
Eh.
Si unaweza unadai. Si ati unaweza.
Una imani.
Ndio maana nimekwambia imani nayo niko nayo juu niko na mani, as in niko na hii imani.
Ambia imani yenye unasema.
We si imani yako huko juu. Ama
Hebu je, hiyo story Stano tuombee.
imani yako huko Stano.
Sasa mimi naomba aje.
Reset imeisha.
Eh.
Four set iishe, Stano aombe.
Wewe Stano hata uombe utubu dhambi.
Imani yako huko juu. Unakumbuka jamaa alikuwa imani.
Eh.
Ndio Stano. Alikuwa anajifanya lakini huyu Stano anajifanya lakini ati hajui imani.
Nani hiyo? Tano.
Anajifanya usikii mbona anaongea vibaya kuhusu imani ni nini?
Mimi najua Imani Hospital.
Tukienda
Na Imani District.
Na Imani.
una tukimaliza podcast, huyu jamaa last time tukiwa last episode 420. Stano alisema yeye akapewa 150K. Tulikuwa tuna hiyo discussion, unaweza fanya nini nayo? Huyu jamaa alisema yake yote anaweza chukua, enda saidia the disabled. Wanunulie wheelchairs. Na mimi nilifikiria ni vizuri na nifanye research, nitafute duka ya wheelchair.
By the way, haziko mingi. By the way, nilisikia hiyo kitu hadi walikuwa wanateta online, si uongo.
Nani alikuwa anateta?
Walisema hawana hata mafundi wa kurepair hizo vitu bwana. Sasa mimi nashangaa mwenye anarepair hiyo kitu kwani pia yeye anajiona aje anajua hizo vitu.
Sio acha ufala. Ngoja, walisema hawana vitu.
So mse anaundanga hizo stuff.
Walisema hawana mechanics wa kutengeneza wheelchair zinazungukanga hivi.
Fundi wa kurepair wheelchair.
So
Kuna msee alikuwa anasema sijui ndio apate mtu wa
Zile electric.
mse anakaanga TV anaambia Mungu, Mungu vunja watu.
Si hakuna, si kila mtu anaweza tengeneza hiyo kitu.
Mungu vunja watu.
Ufala, usikii mafundi hawatoshi wewe.
We.
Nikuulize swali, kwani mtu anaonaga jeneza, anaombanga nini? Maombi yake ya biashara.
Si anasemanga Mungu nilete customer.
Mungu Baba, wangapi wa? Nilete customer. Si mtu amekufa. Haya, hospitali wanaombaga aje wapate clients.
Sasa ukiuza duka yako.
Na huyo mtu anaundanga jeneza akikufa, anawekanga kwa jeneza, anakuwa amejitengenezea moja ya backup.
Baada
In case akufa yako hapo ndani.
ama
Kwani yeye hulala wapi?
Ama yeye tuseme basi huyu mtu wa jeneza leo amesema leo ameuza kama mbao. Sasa atasema kazi ilikuwa mzuri sana.
The business was booming.
Kazi ni
Ati biashara imekuwa fiti msee.
Leo nayo.
Na hiyo masaa watu wamededi.
Buda, unajua Obina ako na alinyang'anya jamaa fulani msupa.
Ai. Nani?
Obina.
Hiyo nayo ni content.
Nani wapi?
Watu waambie tu ni content.
Obina, ujione hiyo content.
Ah, hiyo clout chasing hiyo puzi hiyo.
Sasa muaminingi hizo story.
Ah, hiyo matako hiyo.
Huyo naye.
Mnitafutie mahali kunauza wheelchair.
Nini?
Tuko na mpango na Stano.
Twende kuna hizo twende kutafuta.
Stano watu tuwasaidie bana.
Wheelchair.
Yeah.
Sasa hata usote sasa ukisikia tu umelala njaa tu unachukua tu kamoja unaenda nako pale hivyo nje.
Tunafaa hadi tuanze kazi ya kuzitengeneza.
Wana overdo.
Who will chair the meeting?
Mtu yote, si mtu yote anaweza.
Ah, hiyo meeting unaona bado unajua kitu fani hao watu tunapatanga ati vyote wakipatana meeting ati kuna chairman.
Oza. Bana, kuna meeting ya watu wako disable msee.
Eh.
Well, siweke hiyo bana.
Chairman.
Disclaimer. Disclaimer.
Chairman amekalia wheelchair.
Ah, eh.
Weka disclaimer.
Eh.
Sema gani?
Inaweza kuwa labda
Si mnaona siko able guys.
Turudi lege yetu.
Mnaona siko able guys.
uko unable, uko unable.
Tuko wengi.